Picha yetu iliishia mahali ambapo Sandra anapambana sana na Zainabu ambaye ni mfanyakazi wake mara baada ya kumchukulia mpenzi wake aendaye kwa jina la Eric. Sasa tunaendelea. Sandra alipoona Zainabu atania alikimbia chapu na kujificha ndani, lakini huku akaanza kupiga simu zake kama kawaida kuwahusisha askari polisi. Rafiki yake anakuja na kumchana ukweli, bwana wewe unahitaji askari wakati hili jambo tukisema tunaliweka mezani kesi ni ya kwako, kwani hata wamekaa muda mrefu. Katimba Zai na kisu tena kama kawaida. Sandra naye kama ilivyoada kajificha ndani. Rafiki anajaribu kutuliza, bana tulizeni mchecheto. Nitulize kama nani? Unajua uchungu wa kuibiwa mwanaume wewe? Eh? Mtu amejificha ficha humo anafikiri kila kitu ni pesa tu. Kuna vitu watu tumevijenga, tumetumia muda. Basi sikiliza dada yangu Zai, mimi najua oya na nitamchoma mtu, acheni mniachilie jamani nifanye ninalotaka. Basi bibie akaona isiwe kesi. Wakaweza kutulizana na leo ameamua kumtimbia yeye mwenyewe nyumbani Zainabu. Nafikiri unaifahamu hii feeling, kitu ambacho wewe ulikuwa una hasira na mtu unakuta yeye mwenyewe binafsi amefika. Cha kwanza utaishiwa pozi na kuwa mpole. Basi Sandra anamwambia sijaja hapa kwa ubaya. Ukoo umekujaje? Yaani umetoka huko kote umeona haitoshi umeamua unifuate. No, mimi nimekuja ikiwezekana Eric wako uniachie hata kama ni fedha mimi nitakuachia. Sasa sikiliza. Fanya unalofanya lakini usinitibue hasira yangu. Sitaki lelele wala lalala wala nyonyonyo wala nywinywinywi. Ninachotaka hapa unipishe uondoke nyumbani kwangu kabla sijapandisha hasira. Sandra anasema basi sawa bana, mi naenda lakini jaribu kufikiria kuhusiana na hilo. Basi bibi anaenda na kuufunga mlango wake, hataki shida na mtu lakini pia Eric kwa nyakati zote hizo alikuwa bado ana adhabu ya kukaa nje, na leo ameamua kumruhusu aingie ndani. Basi Eric anatumia vizuri fursa ya kuingia ndani, kwani alikuwa anakaa nje kuonyesha unyenyekevu kwa mwenzi wake na kuonyesha kwamba hakufurahishwa na kile ambacho kilikuwa kimetokea nyumbani kwa Sandra. Basi wanakula chakula na bibi anamwambia sikiliza, lakini nimekaa na kufikiri nikaona tuangalie maisha kwa mtazamo mwingine. Ehe, vipi mpenzi? Mimi nafikiri umwachie kuwa naye, haina haja ya kupambana hivyo wakati na wewe una ndoto, una malengo yako, na huyu mtu amekuhakikishia kiasi cha fedha. Sasa mimi nafikiri ungeachilia tu, fungua moyo, ujaribu kuwa naye. Basi Eric anamshangaa sana, Zainabu, kweli una mtazamo wako kabisa? Anasema ndiyo, fikiria lakini utanielewa. Leo muuni anaamua afike mpaka kwa rafiki yake na wanapeana ushauri. Rafiki yake anasema oya, tumia ndonga, tumia akili, kuna vitu fursa hazirudi mara mbili. Unaelewa? Hebu tumia manuva yale ambayo kama aliyotumia jamaa nani, unamkumbuka? Namkumbuka. Basi hatujui waliambizana nini na ni nani anayemkumbuka. Basi kinachoonekana tunamuona bwana Eric anaingia humu ndani, ambacho kilitokea na walichoshauriana movie itakwenda kutuonyesha tunavyozidi kwenda, twende pamoja. Wanakumbatiana Sandra na Eric kwa maana ya kwamba sasa wanaanza maisha ya pamoja, mahusiano yanaendelea kama kawaida. Basi ikawa ni maaba nginja nginja, maaba ni uwe. Eric anaingia na breakfast ameshaiandaa, chakula cha asubuhi, anamwandalia, anamwekea kwenye kikombe. Basi Sandra anasema da, sijategemea kama unaweza kufanya manuva yote haya. Anasema usijali, wewe ndo malkia wangu. Kama hapa tunamuona anajaribu kumvalisha kiatu kwa kumuingizia kabisa mguu mahali ambapo sandals inatakiwa ikae. Anafanya yote haya kwa kumuonyesha upendo wa ajabu, na hatujui huu ni upendo kama upendo au muuni ana plani zake kama walivyoshauriana na ndugu yake pale. Movie inakwenda kuisha na itatueleza nini kilitokea. Basi hapa anambeba, anamuomba kwamba ambebe mgongoni. Sandra anasema jamani, hata kama ni mahaba hii too much sasa bana, twende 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 twende, mambo ya kwanza kubebana tena, wafanyakazi watucheke. Basi anafunguliwa mlango kama malikia, wanavimba, wanakisi, wanaenjoy pamoja. Lilikuwa ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wakimfahamu Sandra kwa kuchukia wanaume, na sasa wanaona kama maajabu. Hata mfanyakazi huyu amekaa hapo anashangaa, sielewi hiyo. Basi mlinzi naye anamwambia bana we, haya mambo yana mambo mengi, lakini mwisho wa siku kila mtu na maisha yake. Wanapiga stori za umbea na kumteta bosi wao pale, lakini anasema kwa macho yangu nimeona hivi mtu anampikia chakula mpaka mimi kazi yangu imekuwa hatarini sasa, maana muuni anapika kwa ajili ya kumfurahisha mpenzi wake. Basi mimi natazama tu pale kama najifunza.
Kweli movie inatuonyesha Eric anaandaa chakula mwenyewe, kazi ambayo ilibidi afanye dada wa kazi, na anamwambia hii for you kwa sababu ninakupenda sana. Naye Sandra anazidi kudatishwa na kuona da, kweli nilikuwa nachelewa wapi kukutana na wanaume wenye mahaba kama hivi. Chakula kinapelekwa mpaka kazini nyakati fulani, basi inakuwa mahaba ni uwe. Na hapa wakiwa wanaendelea na mambo yao ya kufurahia ili penzi jipya, anaingia mfanyakazi na anaulizwa, wewe vipi, haujui kupiga hodi? Ah, samahani bosi, si unajua mazoea. Hebu mazoea, unaletaje mazoea kwenye kazi? Hebu nitokee hapa. Njoo mpenzi wangu, asituharibie mudi huyu. Ah, au sio? Au sio? Basi wanaendelea kukiwasha, wanataka kiapeni, na sijajua kama kilinuka hapo au ilikuwaje, lakini mwisho wa siku movie inaturudisha kwa dada ambaye ni mfanyakazi, anasema hapana, Sandra simfahamu kwa mtazamo huu, hapa kutakuwa kuna kitu. Yaani natamani ikiwezekana hata niite polisi kwa sababu Sandra hawezi kuvurugwa hivi na mapenzi, tunamfahamu kipaumbele chake kilikuwa ni kazi. Sasa leo hii imekuwaje? Muuni anaonekana hapa kama kawaida ni maaba nginja nginja mpaka jua liwike, I mean jogoo liwike. Sasa hapo ndo wewe utaelewa. Yanawekwa mafuta kwa ajili ya masaji na madoido yote ambayo tunajua kwamba wapenzi wao wanafanyiana. Basi Sandra vilikuwa ni mafuriko ya mahaba nginja nginja. Kukikucha, kukiwa mchana, mvua inyeshe, jua liwake, wao ni mahaba tu. Hatujui hata performance ya kazi ilikuwaje, lakini Sandra tunamuona ameleta full document za kumhakikishia kwamba zile fedha alizoahidi anampatia, na zaidi amemfungulia mpaka ofisi kadha wa kadha kwa kampuni na vyote hivi ni kwa jina lake. Anasema usijali, huu ni mwanzo tu, kuna gari nimekuagizia itafika na nini, huu ni mwanzo, mbona utafurahia, ni mengi, mimi siwezi kutoa ahadi ya uongo. Basi bibi anamshauri anasema, bana, kuwa makini, mbona wamekuwa kimya sana? Mimi ninavyojua mahusiano kungekuwa kuna namna, amna, wamekaa kimya kwa sababu mimi nilitoa pesa. Leo hii Sandra anasafiri, anaenda nchi ya mbali kidogo kunegotiate deals za kampuni zake, wanaagana na Elki, na Elki anaonekana anamtazama kwa jicho ambalo anatutazama na sisi watazamaji, anasema oya, subirini, mbona kuna kucha? Leo tunamuona kumbe Elki yuko na Zainabu wake kama kawaida, mapenzi yanaendelea. Namwambia bana, kila kitu kimeenda kama tulivyokuwa tumepanga. Walipanga nini mimi na wewe hatujui, tunakwenda kutazama tuone ni kitu gani ambacho walikuwa wamepanga kukifanya dhidi ya Sandra au dhidi yao wao wenyewe. Lakini anamwambia si unaona nilikwambia ni kutumia akili. Anamwambia unaziona passport mbili hizi, yaani zina visa zimegonga mihuri kama yote, na tutatembea tutasafiri mpaka zichakae hizi passport ziwe zina mihuri kila mahali. Sasa ndugu yangu, mimi na wewe sijui hata kama tunajua bei za passport. Wenzetu wanataka muhuri uchakae mule, yani iwe haionekani mihuri ya kila nchi. Basi leo tunaona ndinga inarudi, atakuwa bila shaka ni Sandra amefika, mfanyakazi anaenda kufungua mlango, na ni kweli tunamuona Sandra amerudi nyumbani kwake, anabashasha kama zote. Vipi Eric, nimemkuta ndani? Eric kama wiki ya pili sasa hatujamuona akiwa around boss, labda sijui wenyewe, nadhani mnaelewa. Okay, ndajua mimi cha kufanya. Basi anaingia mpaka ndani, anakutana na barua kitandani. Barua inasema, kama unaisoma barua hii basi nina uhakika huu ni muda ambao mimi tayari niko nje ya nchi na mali zote ulizonipa kwa jina langu nimeziuza, na la kubwa na la kusikitisha zaidi, nataka nikwambie tu kwamba huwezi ukanunua hisia za mtu wala mapenzi ya watu wanaopendana kwa dhati. Jifunze kwenye hilo na usije kulirudia kwenye maisha yako. Basi anapiga ukunga Sandra na kulia na kujilaumu sana, na anakumbuka kila ushauri aliyokuwa akipewa na rafiki yake kwamba bwana, mapenzi ya watu kuyaingilia itakuwa ni kitu kigumu. Na hapa tunamuona rafiki yake amefika na anamfariji, anamwambia bwana, ni mbaya mimi kusema nilisema, lakini hebu tuangalie yajayo. Na picha inatufundisha kwamba mapenzi hayawezi kununulika kwa fedha. Ya santeni sana.